Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Sura hii ukiiona, tunazungumza michezo, hamna kitu kingine chochote ambacho utakachokisikia mbele ya sura hii. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Hii ni Kishamba TV, niko na Geoff Lea hapa, mchambuzi wa masuala ya kabumbu. Tuna discuss au kujadili mambo mawili matatu. Tunajua weekend hii imekuwa ni weekend ya moto sana. Bwana, kwanza mara baada ya kumpumzisha mpendwa wetu Zuchu, tumekutana tena kwenye harakati zetu hizi za kusemea mpira bwana.
Kama ndio maisha yetu haya.
Bwana, baada ya kilio cha muda mrefu sana au malalamiko ama hoja mbalimbali kupanguliwa kwenye mitandao ya kijamii, hatimaye jana Pacome Zouzoua ameonekana uwanjani. Kwako wewe ili kusurprise ama ulitegemea kwa mchezo kama wa jana Pacome kuwepo?
No, mimi sikuwa surprised kwa sababu kwanza ambacho mimi nilikuwa najua ni kwamba mimi nilikuwa najua kwamba hajaumia. So ndio maana nilisema sitaki kuspeculate, lakini nilihitaji kujua kwa nini hajakuwa uwanjani all this while. Ila obviously haikuwa kwa sababu ya jeraha. Na nadhani baada ya sisi kuongea umeona ameweza kuonekana, kwa hivyo yeah, ndio ilivyokuwa hivyo.
Yaani inavyotakiwa iwe, inatakiwa iwe hivyo hivyo. Si ndio hivyo?
Yeah, of course, yani alitakiwa awe kasharudi uwanjani muda mrefu. So the obviously kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinasababisha asiwepo uwanjani. So maybe kimekuwa solved tayari.
Lakini kwa urejeo wake na kila alichokifanya, umeona kuna ukamilifu wote ambao Pacome anao?
No, bado ni mchezaji ambaye anahitajika kwenye klabu. Bado wanamhitaji, ndio maana bado wako naye kwa sababu he's a good player, na baada ya performance hii aliyoionyesha kwenye msimu huu, obviously hata demand kwa ajili yake kutoka nje ya nchi ama kutoka hapa ndani ya nchi pia itakuwa kubwa kwa sababu that's the life of football. Mchezaji akicheza vizuri sehemu fulani, watu wengine wakimuona watamhitaji.
Okay. Kwa kila alichokionyesha, na unasema kwamba ulijua kabisa hayupo kwenye majeraha. Kwa kila alichokionyesha, performance aliyoionyesha jana, imekuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ametoka kwenye majeraha?
No, no, no. He played well. Kwangu mimi namuona amecheza vizuri tu. Na labda actually alikuwa na jeraha, lakini utakumbuka nilikuuliza kwamba kwa wewe unavyojua mpira wa Afrika, sawa? Do you think kweli chama cha soka kinaweza kuingia gharama ya kumlipia mtu posho, sijui tiketi ya ndege, so alafu mtu mwenyewe ana jeraha? Yaani wakae naye kambini afu ana jeraha? No. Yaani kama angekuwa na jeraha yule, wala hata wangembakiza kwenye klabu yake kwamba bana, baki kwenye klabu yako, ukipona tutakuita siku nyingine. Ndio inavyokuwa hivyo.
Bwana, nimeshangazwa na kiwango cha Maxi Nzengeli jana. Umekionaje? Kama kimerudi hivi?
No, mimi sio mmoja wa wale ambao walikuwa nadhani kwamba Nzengeli kiwango chake kimeondoka. He has been playing well kwa sababu unajua shida ni kwamba watu wamekariri kumuona mtu kwenye eneo la ushambuliaji anatoa pasi za mwisho anafunga, lakini kwa mfano kwenye game ya Mamelodi aligeuka beki na alikuwa anacheza vizuri tu. Umeelewa? Na ni mmoja kati ya watu walioleta value. Na uzuri Nzengeli ni aina ya wachezaji ambao hahitaji kuhusika na magoli ili akupe value, anakupa value hata off the ball. Ni mchezaji mzuri kiasi hicho.
Bado una wasiwasi na kiwango cha Joseph Guede?
No, no, no. Mimi sijawahi kuwa na wasiwasi na kiwango chake. Na kama unanifuatilia kwa umakini, mimi huwa nasema kwamba wachezaji hawa wanaocheza kwenye ligi yetu wana viwango ambavyo, yani wana uwezo sawa wa kucheza vizuri. Kinachotofautiana ni kuwa kwenye form na performance. Kwamba wakati huu huyu performance yake iko juu, kuna wakati itashuka. And of course unajua mchezaji anapokuwa anasajiliwa Januari na hasa kwenye eneo la ushambuliaji, always huyo mchezaji ata struggle. So na tumeona kwamba baada ya muda hatimaye anafanya vizuri, and that comes with playing for a big team. Unajua, maybe usingeona hivyo kama angekuwa anachezea kwenye timu nyingine ambayo haina the same privileges kama ambayo timu anayocheza Guede sasa hivi.
Bwana, katikati hapa Simba Sports Club ilikuwa na mshike mshike wa kuachana na kocha, lakini zikatoka taarifa kuhusiana na mchezaji wao Clatous Chota Chama kuhusishwa kuondoka, kusaini mkataba mpya. Mvutano umekuwa ni mkubwa, lakini jana leo kwenye mitandao ya kijamii kumewaka nako Kibu Dennis, nasemekana kwamba kapewa mkataba mpya saini, lakini naona ingia toka zimekuwa ni nyingi sana sana sana. Kwa upande wako Kibu Dennis mpaka sasa hivi inaonekana Sijui nini anachokipitia, lakini inaenda karibia mwaka sasa hatujaona akitikisa nyavu. Ni mchezaji ambao viongozi wa Simba wanapaswa kukaa naye kwenye meza na kumwambia afanye kila anachotaka ili asaini kuendelea kukaa Simba.
No, kwanza the same way nilizungumza wakati umeniuliza kuhusu Guede, Kibu ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri mwenye kiwango cha kawaida. Ni mchezaji ambaye unamhitaji kwenye timu na ukiwa naye ni vizuri kuwa naye kuliko kutokuwa naye.
Hebu ngoja kwanza. Ni mchezaji mzuri mwenye kiwango cha kawaida. Yaani kuna utofauti gani kwenye haya maneno mawili?
I'll give you the difference. Kwa sababu uzuri pia mimi ni mtaalamu wa lugha. Sikutumia neno outstanding wakati namzungumzia. Unajua kuna wachezaji ambao ni outstanding. Sawa. Kwa mfano kwenye ligi yetu sasa hivi Stephane Aziz Ki outstanding player. Faisal Salum outstanding player. Djigui Diarra outstanding player. Ibrahim Bacca outstanding defender. Sawa. Hata Simba pale kwa mfano kuna watu wameperform msimu. Ayoub Lakred ameperform. Wapo baadhi wameonyesha japo sio wengi, lakini Kibu sio mmoja wapo kati ya wale ambao tunaweza kutumia neno outstanding kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kipekee. Sio, umenielewa hapo? Kwa sababu there was nothing outstanding kwenye kitu alichokifanya wakati anasajiliwa na Simba akiwa anatokea Mbeya City. Alikuwa amefunga ni was it magoli 10 sijui 9. That's not outstanding. Kwa sababu outstanding alikuwa ni top scorer wa msimu huu ambaye kwenye ligi hakuwa Kibu. Tunakubaliana hilo? Because outstanding players don't score 9 goals ama 10 goals. Wanafanya zaidi ya hapo. So naposema kwamba he's an okay player ambaye ana performance ya kawaida, ni performance ambayo unaweza ukaipata kwa wachezaji wengi tu hapa ligi kuu kama option ya Kibu haipo. Na we have numbers to back that up kwa sababu Kibu msimu wake wa kwanza Simba alifunga goli 8, akawa na assist 4, alihusika na goli 12. Sawa. We've seen Simba mtu kama Chama anafunga goli 11, ana assist 9 ngapi, we've seen that. So ili tumuite kwamba ni mchezaji outstanding, tulihitaji afanye zaidi ya kile ambacho alikifanya Mbeya City, ama at least a maintain pale pale kwamba bwana sawa, hajafunga zile goli 10 lakini hizi hapa goli 8. He did that kwenye msimu wake wa kwanza. Then msimu wa pili what happened? Msimu wa tatu ambao ndio huu what happened? It's been mwaka mmoja toka alipofunga goli lake la mwisho kwenye ligi kuu. Sawa. Other than that, kwenye msimu huu magoli mengine tuliyoona kutoka kwake ni kwenye ile African Football League. Sawa. So there's no way unaweza kusema mtu ambaye kwenye mechi 21 amehusika na magoli 4 peke yake alafu timu yake haifanyi vizuri amekuwa na outstanding performance. Sawa? Tunakubaliana katika hilo. Maana maoni yangu haya sio maoni yangu, hizi ni numbers. Sawa? Unaposema Stephane Aziz Ki ni outstanding, tuna namba kwamba kabla ligi haija, manake Yanga amebakiza mechi ngapi ligi ishe?
Mechi 7 8.
Sawa. Ligi imebakiza mechi 7, Stephane Aziz Ki tayari kesha husika na magoli zaidi ya 20. Na mind you, sio mshambuliaji, ni attacking midfielder. Sawa. Ligi kabla haijaisha, mtu kama Faisal, sawa, tayari kesha husika na zaidi ya magoli 20. That's outstanding. This is an outstanding performance ambayo unaweza kusema kama Aziz Ki asingekuwepo Yanga, kuna kitu kikubwa tukingepungua. Even though kwenye nafasi ya mchezaji mzuri asipokuwa Aziz Ki, Yanga is a club big enough kupata mchezaji mwingine mkubwa kama Aziz Ki. Ndio maana unamuona Guede yupo. So kama Aziz Ki asingekuwepo Yanga, Guede angekuwepo na angekuwa anafanya vizuri. Umeelewa? So what I'm trying to say ni kwamba while I agree kwamba Simba inamhitaji mchezaji kama Kibu, lakini sio katika position au valuation hii ambayo amepewa na anaikataa, na pia sio kwa muda huu wa negotiations ambao umekuwa nao, kwa sababu tunapozungumzia hii ni taarifa ambayo tumeipata kwa Jemedari Saidi, ni exclusive. There's absolutely no way ama no reason kwa nini tunaweza kudoubt kile ambacho ametuambia. Hizi ni taarifa za uhakika kwamba Simba wamespend miezi 10 wakijaribu kuzungumza naye. Sawa. Haipo dunia yoyote ambayo klabu ya ukubwa wa Simba inafaa kusumbuliwa kwa miezi 10 na mchezaji kama Dennis Kibu. With all due respect, heshima na taadhima kwa kipaji chake, heshima na taadhima kwa uwezo wake, lakini Simba kuruhusu kusumbuliwa kwa miezi 10 na mchezaji mmoja, Ni makosa, na hii sio tabia ya klabu kubwa, na ndio maana leo hii moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa naiheshimu Yanga bila kuwa shabiki wa Yanga, na waheshimu sana Yanga kwa sababu hawajawahi kuruhusu heshima ya Yanga kuwa dragged kwenye matope kwa sababu ya ubora wa mchezaji. Sawa, yuko wapi leo hii Mukoko Tonombe? Yuko wapi leo hii Saido? Yuko wapi Yannick Bangala? Yuko wapi leo hii Juma Shabani? We can even go back to, kwa miaka Faisal mwenyewe, we can go back to miaka ya nyuma ambako Yanga kulikuwa na wachezaji bora wakubwa wenye majina makubwa ambao at some point waliwahi kutaka kujiona labda wao ni wakubwa kuliko klabu. Always Yanga kirahisi tu inawafungulia milango kwamba bana, mlango ule pale, asante, maisha yaendelee. So there's absolutely no way Simba wanafaa kuruhusu kusumbuliwa na mchezaji kama Dennis Kibu kwa miezi 10. Sawa, kwa sababu kwenye ligi yetu hii kuna wachezaji wengi vijana wadogo ambao wanatamani ile nafasi ambayo wamepewa Kibu na wanaamini kwamba wanaweza wakaipa Simba vitu vikubwa kuliko vile ambavyo Kibu ameipa Simba. Tunazungumzia manake tunaposema mechi 21 ndio hiyo duration ya hii miezi 10 ambayo hizo negotiations zimeenda. So of course Kibu ana haki ya kujivalue yeye mwenyewe na kuona kwamba ana thamani kubwa kuliko hii ambayo Simba amempa, lakini ambacho Simba walipaswa kufanya, they should get over that. Hawapaswi kuhangaishwa na mchezaji mmoja siku zote hizi, kwa sababu by now labda tunaweza tukaulaumu uongozi wa Simba kwamba kumbe kuhangaika na mchezaji mmoja ndio kumesababisha haya. Sawa, kwa sababu kama just imagine wachezaji wengine wanavyosikia hizi taarifa kwamba kuna mtu kapewa kiasi hiki alafu yeye kapewa kiasi kidogo na labda ameperform kuliko Kibu, hiyo sio sababu ya kambi kuvurugika labda na wachezaji wengine moyo kushuka wa kuperform. So for me Simba baada ya ofa ile ya kwanza tu kwamba bwana mimi sitaki, yeye walipaswa kusoma alama za nyakati kwamba bwana huyu mtu anataka kuondoka, tumuondoe katika mipango yetu. This is how big clubs zinavyofanya. Sawa, ukirudi wakati Sir Alex Ferguson anasumbuliwa sumbuliwa na Pogba, alimuondoa kwenye mipango yake. Wakati Carlos Tevez anaisumbua Simba, aliondolewa kwenye mipango ya timu kwa sababu klabu imekupa value hii hapa ambayo inaamini na uzuri Simba have been very fair kwa Kibu. Sawa. In my opinion, kama mimi labda ndo ningekuwa kiongozi, and maybe hii ndio sababu kwa nini siwezi kuwa kiongozi kwenye klabu, mimi mkataba wa Dennis Kibu ungekuwa performance based. Ushai kusikia mkataba ambao ni performance based kwenye klabu kwamba bwana wewe utapata kiasi hiki cha signing fee kama ukifikisha idadi hii ya magoli? Tunasainishana kabisa. Kuna hii bonus ambayo utaipata ukifikisha idadi hii. You get my point. Performance based contracts ziko kila sehemu, labda hapa tu ndio hakuna. So mimi hiyo ndio aina ya mkataba ambao ningemuofa kwamba bana, mimi naamini wewe unaweza kunipa zaidi ya hiki. Sawa. Kwa hiyo kwa sababu naamini unaweza kunipa zaidi ya hiki, mkataba ni huu hapa, fanya hiki utapata hiki, fanya kile utapata kile. Anakataa, unamuondoa kwenye mipango yako kwa heshima na taadhima kabisa. Either afanye mazoezi mwenyewe ama afanye mazoezi na timu ya vijana, lakini unamuondoa na kuwa sio sehemu ya timu yako tena, kwa sababu kama tungekuwa tunazungumza kwamba anaiambia klabu kwamba guys, mimi naomba negotiations zije baada ya msimu, alafu amekuja ameperform, kakupa goli 10, kakupa assist 6, yes, unakuja mezani na kumsikiliza mchezaji huyu, okay, sawa, nimeperform hivi bwana, hii offer tunayokupa sisi ni hii, lakini as it is bado Dennis Kibu haja replicate performance yake aliyokuwa nayo Mbeya City katika msimu wake bora, na haja replicate performance yake ya msimu wake wa kwanza Simba. So in my opinion he does not deserve hiki ambacho Simba wamempa, na kama yeye mwenyewe anajivalue kwa ukubwa zaidi ya hivyo, unamwacha aende. There's no harm in that. Simba imewahi kuwa na wachezaji wakubwa kuliko Kibu, waliondoka na Simba bado ipo. And by so saying, isije ikaonekana kwamba namkosea heshima, hapana, kwa sababu klabu tayari imempa hiyo valuation na yeye ameona sivyo, basi maisha yanaendelea. There's no reason kwa nini udwell kwenye negotiations na mchezaji mmoja kwa miezi 10. It's wrong.
Watu wanajaribu kujiuliza hii situation ya Kibu ni kama ile situation ya Clatous Chota Chama inayotokea kila mwisho wa msimu. Watu wanajiuliza, ina maana uongozi wa Simba haujajifunza kupitia Clatous Chota Chama mpaka leo hii situation ya Kibu inaruhusiwa mpaka ina take over huku nje?
Narudia tena, wala sio kujifunza kupitia Chama. Wanatakiwa wajifunze kupitia kwa watani wao wa jadi Yanga, sio Chama. Wajifunze kupitia kwa watani wao wa jadi, simple.
Waangalie jinsi ambavyo Yanga walideal na issue ya Mukoko Tonombe, waangalie the way Yanga walideal na issue ya Saido Ntibazonkiza, waangalie the way Yanga walideal na issue ya Yannick Bangala, waangalie the way Yanga walivyodeal na issue ya Juma Shabani. Very simple.
Okay.
We can even go back. Unakumbuka issue ya Beno Kakolanya wakati ule? Wakati Mwinyi Zahera akiwa kocha. Unakumbuka nini kilitokea? Sasa kwa nini Simba wajifunze kwa Chama wakati ambacho wanahitaji ni kuangalia tu mtani wao wamefanya nini na wao wafuate, kwa sababu at the end of the day klabu ya Simba ni klabu kubwa kuliko mchezaji mmoja, irregardless ya ubora wake, awe ni mchezaji bora awe ni mchezaji wa kawaida, lakini klabu ya Simba ni klabu kubwa. Na kwa kusema hivi hatumaanishi kwamba eti wachezaji wazawa wasipewe maslahi wanayostahili. No, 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 no. Mimi I'm all for local players, I'm all for domestic players, na if anything natamani wachezaji wazawa wazidi kupata nafasi, kwa sababu most of these foreigners sio outstanding. Ni foreigners wachache sana ambao ni outstanding. Chama kama uliyemtaja, Aziz Ki, very few of them, sio wote. The majority sio outstanding kabisa kabisa. So kama nafasi unaweza kumpa mchezaji mzawa, fair enough, that's all I want. Lakini mchezaji huyo na yeye pia performance yake ilingane na kile ambacho anahitaji. Na kama tukiwa kweli, performance ya Dennis Kibu ya msimu huu ya goli 1 na assist 4 I deserve hiki kitu ambacho Simba wamempa na huu usumbufu ambao anautoa. He needs to pull up his socks, kwa sababu hata huko ambako watu wana speculate kwamba anatakiwa, kama kweli wanamtaka, mimi ningekuwa nje labda ya hii fani yangu ya habari, ningekuwa mmoja kati ya wale wanachama ambao tunashinda klabuni pale, ningeofa kumsaidia kwenda kumbebea alichobakiza Simba kwenda kupeleka huko anakotaka kwenda. Kwa sababu si yeye mwenyewe kesha indicate, kwa sababu kuna moja kati ya vitu ambavyo Jemedari amehabarisha ni kwamba mwanzoni wakati mazungumzo yanafanyika alisema anamhitaji mwanasheria wake, mwanasheria akaitwa, akasema namuhitaji meneja wangu, meneja akaitwa, and then ikaibuka issue kwamba namtaka kaka ambaye yuko Kigoma. So huyu ni mchezaji anakuonyesha kwamba hataki, na anavyosema kwamba anataka kwenda nje, au watu wametafutwa kwa sababu si mchezaji wa klabu bado. So hao watu wa nje huko si lazima waje klabuni. Hao watu wamekuja na hakuna indication yoyote kwamba kuna timu nje. And Simba have been there before. Sawa, the late Ramadhan Waso wakati anakwenda Yanga iliibuka story kwamba anakwenda Belgium. Hapakuwa na movie ya kwenda Belgium wala wapi, alishia kwenda Yanga. So kiroho safi tu, kama anataka kwenda Yanga it's fair enough aende, kwa sababu ni haki yake, na kama Yanga wana feel kwamba wana deserve mchezaji kama Kibu, they should take him. Lakini sidhani kama ni sawa Simba kuhangaika for 10 months katika msimu ambao anatakiwa focus kwenye ushindani na kurejesha ubora wa klabu yao with negotiations za mchezaji mmoja ambaye wote ni mashahidi kwamba performance yake ya kufunga goli 1 na assist 3 peke yake kwenye ligi kuu haitoshi. And by the way pia, for the record, Kibu sio mchezaji mbaya kabisa, ni mchezaji mzuri, anajituma, lakini Simba inahitaji mchezaji zaidi ya kujituma tu. Kibu ni mchezaji ambaye anatakiwa kuhukumiwa kwa kuhusika na magoli, nafasi anazotengeneza, magoli anayofunga na kukosa, sio work rate peke yake. Work rate mtu yoyote anaweza kukupa work rate, hata mtu asiye na kipaji kabisa, kujituma tu, kukimbia, kukaba, kufika mahali mpira ulipo, anybody can do that.
Jeff, unafikiri ni ugumu uko sehemu gani katika hizi timu zote mbili, Simba na Yanga? Kwa sababu Yanga huwa anaacha wachezaji wake wale muhimu kabisa bila kuangalia anaenda wapi. Alifanya hivyo kwa Bernard Morrison, wengine wakina Yannick Bangala amefanya hivyo. Unafikiri Simba anazidiwa wapi kwenye kufanya haya maamuzi magumu?
Of course, unajua kuna nyakati ambazo baadhi ya mashabiki wa Simba wenyewe wamewahi kusema kwamba viongozi wao sio watu wa mpira. Na wapi ambapo wanapata hizi sababu? Kwanza mimi siungani na hawa wanaosema kwamba Simba haina watu wa mpira, kwa sababu unajua kwenye maisha yako na kile unachokifanya kuna mistakes unafanya. Mimi katika career yangu ya uandishi, of course kuna mistakes nitakuwa nimezifanya, siwezi kuwa perfect. The same applies to you, the same applies kwa mtu ambaye yuko nyuma ya kamera. Kuna wakati white balance, color correction vinakuwa viko sawa, picha inaungua, it happens. Sawa, kuna wakati mpishi hotelini anaunguza chakula, kuna wakati anazidisha pilipili, sawa, kuna wakati mwalimu anafundisha vibaya, mwanafunzi anafeli shuleni. So mistakes happens everywhere. Na kwangu mimi the way Simba walivyo handle hii issue ya Dennis Kibu is a mistake. This is a footballing administrative mistake, kwa sababu Simba ni klabu ambayo inajisifu kwa ukubwa wake. Sawa.
Na huu ni ukubwa ambao umetengenezeka kabla Kibu hajakuwepo duniani, kabla Kibu hajaingia kwenye mpira. Sawa. So cha kwanza, when dealing with Simba, heshima lazima iwe kitu cha kwanza, kwa sababu kama ingekuwa maisha ya zamani yale, manake mtu yeyote ambaye ana umri kama wangu ambaye amewahi kushuhudia mpira in the 90s na mwanzoni mwa miaka ya 2000 can tell you kwamba tuko katika era ambayo Tanzania hakuna wachezaji wenye vipaji compare to zamani. We can all agree to that. So katika hali ya kawaida, irregardless of kipaji chako wewe, hakuna mchezaji ambaye ni mkubwa kuliko klabu, na ndio maana tunaichukulia hii kama a simple mistake kwamba kwa mtu wa mpira should be in a position ya kulinda heshima ya klabu, should be in a position ya kujua kwamba leo hii kuna vijana wengi tu ambao labda wako kwenye madaraja ya chini huko, wako kwenye hizi timu ndogo, wana uwezo wa kuja kucheza Simba pale na wakafanya vizuri kuliko Dennis Kibu na maisha yao yakawa mazuri kwa sababu ya mpira na ikaishia hivyo. Kwa hivyo this can be treated kama mistake ambayo viongozi wa Simba wanaifanya in terms of administration, kwamba wana value mchezaji ambaye haja perform vizuri overall kwenye msimu huu. Na mimi napenda kuwa mkweli kwa sababu if you have player kama Faisal Salum, you have a player kama Waziri Junior, KMC amekupa more than 10 goals kwenye ligi, there's no way it's supposed to be acceptable kusumbuliwa na mchezaji ambaye amefunga goli moja kwenye mechi 21. Na hili ni jambo ambalo tunazungumza tu ukweli. Unajua uzuri wa ukweli huwa haujali mtu anajisikiaje. Sawa, narudia tena, simkosei heshima mchezaji, lakini performance ya Kibu kwa msimu huu inapaswa yeye ndio ajitafakari kwamba je, ameipa Simba kitu cha kutosha kwa yeye kudeserve mkataba ama Simba ndo inatakiwa iangalie ustaarabu mwingine. Simba imeheshimu potential alionayo Kibu kwa kuamini kwamba huyu mtu tunamhitaji bado, tunaamini kwamba anaweza kutupa zaidi ya hiki. Wamempa mkataba ambao for 10 months ana drag hizo negotiations. It's wrong kwa Simba kuendelea kudwell kwenye hizo negotiations na mchezaji. Simba 10 months ago walitakiwa wawe washafanya maamuzi kwamba bana, we are moving on, kwa sababu wamebaki naye and then what? Si ndo mambo yale yale, poor performance, na Simba leo hii hawako katika position ya kushinda kitu chochote, kwa sababu hata ili kombe la Mapinduzi ambalo wameshinda halimfurahishi mtu yoyote, kwa sababu tunajua targets za Simba kubwa zilikuwa ni ligi, FA na kwenda nusu finali ya nani ya mashindano ya Afrika. Sawa. Hakuna chochote katika hivi ambavyo Kibu amechangia kwa namba nzuri zaidi tu ya ile kusema kwamba huyu mtu ana work rate, huyu mtu anajituma. So it's wrong kwa Simba ku accept hiyo situation ambayo Kibu amewaweka. Hakuna klabu kubwa ambayo huwa ina behave hivi kokote duniani zaidi ya Simba, na ndio maana narudia tena vizuri kabisa bila woga kwamba Simba wanatakiwa kujifunza kwa Yanga the way sisemi kwamba watreat wachezaji vibaya, kwa sababu kwenye hili Simba hawajamtreat Kibu vibaya, wamempa mkataba ambao angekuwa kwenye timu nyingine angepewa tathmini kulingana na kile alichoperform na labda asingepewa mkataba huu. So kama yeye anaamini kwamba anaweza akacheza vizuri sehemu nyingine zaidi ya alivyocheza Simba, mlango unapaswa kuwa wazi, na Simba by now wanapaswa kuwa wanajua kwamba nafasi ya Dennis Kibu itakuwa occupied na mchezaji gani mwingine. Kama hilo hawalijui, then it's fair to say kwamba Simba viongozi wao makosa yamezidi na labda na wao wajitathmini katika nafasi zao.
Kinachoendelea kwa Kibu sasa hivi inaonekana uongozi wa Simba bado unamhitaji mchezaji. The best conclusion ambayo ungependa klabu ya Simba ichukue kwa Kibu Dennis, kubaki naye au kumwachia aondoke?
No. Mimi kama wamezungumza naye kwa miezi 10 na bado wakubali, by now yani walitakiwa washamuondoa kwenye kikosi cha kwanza. By now nafasi yake walitakiwa washajua kwamba nani atakuja kucheza kwenye hii nafasi msimu ujao. It's wrong kusumbuliwa na mchezaji mmoja hata kama ana ubora kiasi gani. Yani mind you, ni mchezaji bora, lakini nyinyi mnataka kukamilisha mambo yenu mapema, hamtaki kudrag mpaka mwisho wa msimu. Bwana, tunakushukuru. Sisi tuliamini kwamba hii biashara tunaweza kuimaliza sasa hivi, lakini wewe unatupangia kwamba tuimalize wakati mwingine. Sisi hatuna huo muda, we will simply move on with our plans. Kwa hivyo Simba wanachotakiwa kufanya waendelee na maisha yao na Kibu aendelee na maisha yake, kwa sababu yeye si haamini kwamba hii value ambayo Simba wamempa anastahili kuwa nayo, basi ishi hapo.
Bwana, ni yes au hapana? Kinachoendelea kwa Kibu Dennis sasa hivi, Simba wanatakiwa waendelee nayo Kibu Dennis ama wamfungulie njia aondoke?
Wanatakiwa mruhusu tu aondoke. Very simple and clear. Yaani kwa mfano kama mimi ndo ningekuwa kwenye nafasi za kina Try Again na Mangungu, Miezi 10 isingefika hii. Yani tena tunaheshimiana vizuri pasipo kumkosea mtu heshima. You are a good player, lakini tunaamini wachezaji wazuri wako wengi, huko peke yako. Sisi valuation ya mwisho tuliyokupa ni hii, sawa. Na kama wewe unaamini hiki unaweza ukakipata sehemu nyingine au zaidi ya hapa, tunakutakia kila la heri. Maisha ya mpira, yani maisha ya mpira yako katika mzunguko. Unaweza ukaenda huko ukaperform outstandingly, tukakutaka tena, tukakupa hiyo value ambayo unaamini, but as for now sisi tunaangalia ustaarabu mwingine na wewe angalia kwingine. Very simple.
Bwana, tumalize. Unamshauri nini Kibu Dennis kwa sasa hivi?
Of course, yeye kama mchezaji yuko kwenye haki kuamini hapaswi kusaini ofa hii ambayo kapewa. Very fair to him. Kwa hivyo kama anaamini kwamba hiki ambacho anakipata Simba anaweza kukipata kwingine, ushauri wangu ni go for it, kwa sababu maisha ya mpira ni mafupi sana. Usije ukajuta baadaye kama wachezaji wa zamani wanavyojuta sasa hivi. Wachezaji wengi, more than 90% ya wachezaji wa zamani kwa sasa hivi wanajuta kwa sababu walikuwa kwenye the same positions na wakafanya makosa kwenye maamuzi yao, leo wanajuta. So yeye kama manake the fact kwamba miezi 10 inapita na hajakubali hizi ofa ambazo amepewa na Simba, it means kwamba labda kuna ofa sehemu nyingine. So kama it's true kwamba hiyo ofa iko, maisha yaendelee tu.
Bwana, shukrani sana.
Shukran.
Bwana mtazamaji wa Kishamba TV, tumetoka kupiga story hapa na Geoff Lea ambaye yeye hajataka kupepesa macho. Kibu Dennis aachiwe pale Simba, aende kutafuta malisho sehemu nyingine kama anaona kile anachopewa Simba hakimtoshi. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera nilikuwa na Claudio Polycarp na hii ni Kishamba TV.